Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao imeona ipo haja ya kuanzisha mifumo. Lengo hasa ya mifumo hii ni kuhakikisha kwamba huduma serikalini zinatolewa katika njia ya urahisi na wananchi vile vile wapokee kwa urahisi zaidi. Mtu popote alipo aweze kuaccess huduma za serikali. Mifumo hiyo, tunao mifumo tofauti hapa. Tunao mfumo wa Zanmalipo. Nafikiri mshai kusikia Zanmalipo. Huu ni mfumo ambao ni wa kukusanya mapato ya serikali. Taasisi yoyote hairuhusiwi kupokea cash. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaja na mfumo huu ili kwa kuondosha huu ubadhirifu wa fedha. Kwa hiyo na nyinyi mwakilishi wakubwa wa hii mifumo, mtakapoona taasisi yoyote inapokea cash, basi ripoti zije. Vile vile huko mfumo wa manunuzi, ambao mfumo huu unarahisisha manunuzi yote ya serikali, yamekuwa centralized. Vile vile tukaja na mfumo mwingine wa e-office ambao unaitwa ofisi mtandao. Huu ni kwa ajili ya kurahisisha utunzaji wa nyaraka za serikali na vile vile flow zile barua katika taasisi.
Sisi kama Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora tulifanya kazi kwa kipindi chote kwa mashirikiano makubwa na kwa uzalendo na kujitoa. Mratibu huyu ndugu afisa mdhamini alikuwa yuko juu, ofisi yake iko chini hapo, watu wake wako chini na yuko juu, lakini yuko hii floor muda wote. Kuja kwangu na kwa ajili ya kuja kupanga mikakati ni namna gani tutaieneza dijitali Pemba, na hilo ni jukumu letu binafsi. Tulishirikiana vizuri sana katika kuhakikisha mifumo inayoanzishwa Zanzibar inafanya kazi Unguja na Pemba, na situwemo, tusiachwe nyuma. Sote ni mashahidi, jambo linapoanza haliwi rahisi sana. Kutumia hii mifumo katika taasisi mpaka leo tukaona kwamba hii ofisi tunatumiana uchumi wa bluu wete anatuma hapa uwekezaji, lilikuwa ni jambo ambalo lilichukua effort kubwa sana kupitia taasisi hii. Kwa hiyo niwaombe sana Mamlaka ya Serikali Mtandao, vile ambavyo tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, sasa viatu vyangu amevivaa afisi ya Rais Ikulu Bishueha.
Serikali hii inataka kwenda kwenye mitandao. Miongoni mwa majukumu mliyosema hapa ni kurahisisha utendaji kazi. Kwa hivyo mamlaka, kupewa mamlaka, tunaenda kurahisisha utendaji kazi. Na ndio maana serikali ikasema tunaingia katika mifumo. Tusiwaache kuwa wakala, tuwape mamlaka ili waweze kuturahisishia huo utendaji kazi. Wizara zote tunawaangalieni nyinyi. Mtatuongoza vipi katika kuyasimamia mifumo? Mtatusaidiaje? Changamoto bado zipo katika mawizara. Wajibu wetu tufanye follow up. Nani hafanyi hivi? Wapi kuna tatizo? Wapi hakujakaa sawa? Ili tuwekane sawa. Nia ya Mheshimiwa Rais na serikali yake hii ya awamu ya 8 ni njema kabisa. Tunajua huko tulikotoka, tulikokuwa na analogi, urasimu ulikuwa ni mwingi. Barua ukiipeleka kwa mtendaji, kwa kiongozi mmoja, inaweza ikachukua hata mwezi. Mnapoona hapajakaa sawa, rekebisheni. Palipokuwa hapakai sawa, ekeni sawa. Alimradi mambo yaende kwa urahisi. Hatima yake ile lengo na azma ya serikali ya kuingiza serikali sasa katika mifumo iweze kufikiwa kwa ufanisi zaidi. Wakati natoa pongezi hizo za kutoka mamlaka wakala kuingia mamlaka, sasa niwakaribishe rasmi. Niwakaribishe Ofisi ya Rais Ikulu Pemba, kwa sababu makabidhiano yetu hapa ni makabidhiano ya upande wa Pemba. Kwa hivyo na mimi nawakaribisha nyinyi mlioko Pemba kwa hatua ya awali kwanza, kwamba mkaribie.